Mengi mjini, makela kwa mengi mjini. Kwa hiyo wenye mechi zetu, wenye mpira wetu tumerudi. Na yule professor football Bridge ndo zinafanya kazi vile, asifananishwe na mtu yoyote, asifananishwe na mtu yoyote katika Afrika hii wa mpira. Nawaambia ukipaka bleach jitahidi ucheze kama Pacome Zouzoua.
Ah bwana.
Ndo nakwambia
Kuna watu wanamuiga.
wewe uone kuna mchezaji wa Koro kapaka bleach na mwiga Pacome Zouzoua. Wananchi, mpo wananchi hapa tutaitikia yeye au sio? Lazima wapate burudani.
Sawa sawa, twende.
Ni GSM Dai Yanga wote tumeburudika. Bwana mwitikie nyie vipi nyie? Hamna poa bwana, mnaniangusha. Twende. Ni GSM Dai Yanga tumeburudika. Wananchi tumeenjoy na pira limepigika. Basi eroi eroi kuna mtu anateseka. Goli la Pacome Zouzoua Mudathiri na Mwamnyeto. Pira minyama, pira minyama, minyama Yanga yetu maakuli. Pira minyama, minyama Yanga yetu maakuli. Tumemkanda Medeama na tumelipiga boli. Tumebeba pesa za mama, sasa Yanga matajiri. Pira la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Weka mbali na watoto.
Bwana waziri wa raha wakati anaingia tu wananchi wakalipuka kwa raha na furaha anavyoingia waziri wa raha. Unamwambiaje?
Ndo waziri wa burudani na ndio tuko tunamhitaji wananchi. Si ndo tuna timu nzuri bwana. Anacheza huyu, yani kila mchezaji ana sehemu yake na ana performance yake. Atatoka Khalid Aucho, labda atatoka Aziz Ki Stefani, ataingia waziri wa raha. Anapocheza waziri wa raha Difa, na anapocheza nani Pacome Zouzoua. Kwa hiyo burudani zidi ya burudani.
Waliokuwa wanasema rotation vipi?
Wewe huwezi kucheza na kocha. Na tumemfikishia Gamondi salamu bwana. Kuna kocha wamemleta wanamsifia. Kuna kocha tumemleta wanamsifia. Kwa hiyo salamu zitamfikia.
Kwa mshamsemelea.
Tushamsemelea kwa Master Gamondi. Si hataki mtu asifie afu ajue. Watu sasa mtu jana kacheza na beki 7, wewe unacheza mpira unataka vita. Hiyo si vita. Hiyo vita. Mwangalie Gamondi alichofanya, anatoka huyu anaingia huyu na mpira unapigika. Hawa leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu kawanusuru wamekula goli 3. Lakini kwa more than 3 wanakula pa Benjamin Mkapa.
Djigui Diarra alikuwa anafananishwa na mtu fulani hivi kwamba hawezi kucheza penati. Leo kasevu penati Djigui Diarra.
AYOUB Lakred huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua, ni madhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Djigui Diarra paka Pacome meneja mdomoni. AYOUB Lakred ni madhambi makubwa kumfananisha na Djigui Screen Protector Diarra, madhambi makubwa, usithubutu. Yaani mchezaji wa mechi 2 3 asifananishwe na Djigui Diarra. Mama Pacome. Unaona kina Pacome Zouzoua.
Niambie. Asante Pacome. Asante baby. Chezea Yanga. Utalala chini ndani ya matope. Babwe. Hivyo unaonaje Yanga? Kwanza unaonaje Yanga? Ya kitoto. Ila utalala, yani kitanda wache watoto. Ala.
Bwana Suma utumalizie.
Yanga inatisha.
Unamzungumzia Djigui Diarra kwa kile ambacho amekifanya.
Screen Protector asifananishwe na uchafu. Mchezaji wa mechi 1 2 3 adake, yani mpira inamkuta tu mkononi uje kumfananisha na Djigui Diarra. Huyu kiwango, huyu ana form. Yani huyu sijui niongelee nini bwana. Mimi nawaambia ukitaka madhambi mfananishe Ayubu na Diarra.
Basi maliza na neno kwa wananchi, kaburudani kidogo.
Wananchi wajitokeze mechi inayofuata tushinde, si burudani tu.
Bwana, shukrani.
Unipe back vocal.